Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, zikiwa zimesalia mechi chache kuweza kumalizika kwa ligi ya NBC, ambapo tunaona kwa upande mwingine ligi kwa sasa ina timu wa vumbi. Tayari timu zote zimeshacheza mizunguko 27 na ikumbuke kila timu itatakiwa kucheza mizunguko 30. Kwa hiyo kwa sasa zimesalia mechi tatu kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya NBC. Tayari mambo ya timu kushuka daraja yameanza kupamba moto, huku bingwa akianza kunukia katika ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda ligi kuu ya NBC, tunaomba ubonyeze like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka gani hapa nchini Tanzania. Tukienda kuanzia msimamo ni kama ifuatavyo. Timu ambayo inaburuza mkia ambayo ipo nafasi ya 16 ni Ruvu Shooting kutokea mkoani Pwani, ambapo tunaona timu hii imecheza mechi 27 wakiwa na alama 20 zinazowafanya kuburuza mkia wazee wa kupapasa. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na Polisi Tanzania Football Club kutokea mkoani Kilimanjaro, ambapo Polisi Tanzania wamecheza mechi 27 wana alama 22 zinazowafanya kuburuza mkia. Na nafasi ya 14 ni KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wao wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 26 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 ni Mbeya City Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Mbeya City tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 27 wana alama 27 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Na nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo tunaona Mtibwa Sugar wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 29 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 11 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, wanamangushi ya watu. Unaona kwa upande mwingine wao wamecheza mechi 27 wana alama 30 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Na nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma Jiji wamecheza mechi 27 wana alama 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Na nafasi ya 8 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 27 wana alama 33 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8. Na nafasi ya 7 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, wamecheza mechi 27 wana alama 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 27 wana alama 36 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Na nafasi ya 5 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo tunaishuhudia Geita imecheza mechi 27 wana alama 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, wamecheza mechi 27 wana alama 51 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Na nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 27 wana alama 53 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, wamecheza mechi 27, Simba ameshinda mechi 19, amedraw mechi 7 na kupoteza mechi moja. Ndiyo timu ambayo imepoteza mchezo mmoja kuliko timu yote. Simba amefunga mabao 63 na kuruhusu mabao 15. Simba goal difference ni mabao 48 huku yeye akiwa na alama 64. Tuna kwa upande mwingine Simba yeye anakamata nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza ni Young Africa ama Yanga Soka Club. Yanga wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 23. Ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu yote. Wamedraw mechi mbili na kupoteza mechi mbili. Yanga amefunga mabao 52 huku yeye akiruhusu mabao 13. Goal difference ni goli 39. Yanga ana pointi 71. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama iliyopo kati ya Simba na Yanga kwa sasa. Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 7, zimesalia mechi tatu, kwa maana kwamba Yanga akipata pointi 3 katika mechi tatu zilizosalia, moja kwa moja anakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hii ni Top 5 Media, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.